Na sisi tulishasema kilimo sio kauli mbiu tu, kilimo sio matamko. Kilimo lazima kiendane na mikakati na hatua madhubuti za kwenda mbele. Hatutaki tuseme tu limeni alizeti afu tunasema. Sasa tukisema limeni alizeti, kazi inafanyika, wataalamu wetu wanaingia kazini, vikwazo vilivyopo tunajaribu kuvipunguza, tukiweza kuviondoa vyote. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa karibuni wenzetu wa IFAD walituambia kwamba kuna fedha wanatenga ambazo ni sawa na shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya kusaidia kupunguza athari za uviko kwenye kilimo, sio Jacqueline? Ehe, na bahati nzuri na akaja ofisini kwangu. Ehe, akaniambia na mazao na mikoa. Nikamwambia sasa, pamoja na yote, uviko kwa Tanzania umeathiri bei ya mafuta ya kula. Na hili jambo pengine halifahamiki sana, kwa sababu huko tunakonunua mafuta ya mawese wanatumia migrant laborers, vibarua kuhamahama kwa ajili ya kuvuna. COVID ilisababisha lockdown ikapunguza movement za wale vibarua, uzalishaji ukapungua, bei ikapanda. Ni mojawapo ya sababu za kupanda mafuta ya kula. Si hiyo tu, lakini mojawapo. Sasa sisi kwenye kilimo, ile bei ya mafuta kupanda tunajua ni changamoto kwa mlaji, lakini tunaona ni fursa kwa mkulima. Sasa tunataka tuipeleke kwa mkulima. Tukamwambia Jacqueline, hizo hela hebu tenga hela ziunganishe nguvu na juhudi za serikali, hizi juhudi za kujitosheleza kwenye mafuta ya kula. Tenga katika hizo bilioni 4.5, tenga utusaidie. Na sikuambia IFAD tu, One Acre Fund. Nilikuwa Iringa juzi, wameniambia na wenyewe baada ya kuambiwa wanavuta nguvu kuelekea. Kwa hiyo Jacqueline, nakushukuru sana.
Kilimo. Ili kufanikisha zoezi hili, IFAD chini ya mradi wa RPSF, Rural Poor Stimulus Facility, ambayo katibu mkuu alisema hapo awali, imetenga jumla ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1.9 ambazo ni sawa na takriban shilingi bilioni 4.4. Hizi juhudi zinaenda sambamba na juhudi za serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika mchakato mzima wa kukabiliana na janga la Uviko 19. Kutokana na hayo basi, zoezi hili la ugawaji wa mbegu na pembejeo kupitia huu mradi wa RPSF itanufaisha wakulima wa alizeti kwenye mikoa ya Singida, Dodoma na Simiyu. Zaidi pia wakulima wa Njombe, Rombo, Mbulu na Zanzibar nao pia hili zoezi litawanufaisha, lakini kwa kutumia mbegu mbalimbali ambazo zinafaa katika maeneo yao. Kwa hiyo takriban kaya 9537 zinatarajiwa kufikiwa na huu mradi wa RPSF kwenye maeneo ya mbegu na pembejeo pekee. Ni zaidi ya hapo tukiunganisha na M-Kilimo ambayo ni njia ya kielektroniki ya kuwafikia maafisa ugani na wakulima.
Tumejipanga sana, na kwa kweli mpaka sasa tulikuwa tumeweka lengo na ndiyo kipaumbele kwamba ni lazima tufanikishe kulima ekari 880,000 katika kilimo cha alizeti. Lakini sambamba na hili, mpaka sasa tumeweka mkakati na tunatarajia kupokea tani 693, ingawa kwa sasa hivi karibuni tumepokea takribani tani 123 ya mbegu ya alizeti. Tumeendelea kuwa na mikakati hiyo, na ujio wa uanzishwaji wa mradi huu wa sasa ni sehemu ambayo itatusaidia kwa sababu tayari kama mkoa wa Dodoma tumeshaweka mikakati ya kufanikisha jambo hili. Pengine kwa ufupi niseme jambo moja, Mheshimiwa Waziri. Uwepo wetu siku ya leo hapa tumetoka maeneo mbalimbali, lakini tunadhani na pengine tufahamu hili. Ujumbe na dhima iliyozungumzwa hapa ni kwenda kuondoa umaskini wa Watanzania. Sasa jambo hili ni jambo ambalo kila mmoja anapaswa kulifahamu. Kama ulivyokuwa ukisema na umekuwa ukisema mara nyingi Mheshimiwa Waziri, kwamba ifike wakati na ifike mahala Tuondokane na ile dhana ya kuenenda na zile kauli mbiu pasipo vitendo na hasa kuleta tija. Niwashukuru sana IFAD kwa mradi huu. Ni mradi ambao ukiusikia unaona ndani yake, ikiwa sisi viongozi tutausimamia kikamilifu, unaenda kutoa mchango mkubwa katika kipindi hiki ambako taifa letu kama ilivyo mataifa mengine duniani yamekuwa yakipambana na ugonjwa wa uviko 19. Mkoa wa Dodoma tumejipanga, lakini pamoja na hili tunatambua zipo baadhi ya changamoto